Karibuni tuianze ibada hii sasa katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.
Amen. Tutashirikiana kusoma Zaburi ya 100. Mfanyieni Bwana shangwe dunia yote, mtumikieni Bwana kwa furaha, njooni mbele zake kwa kuimba. Jueni kwamba Bwana ndiye Mungu, ndiye aliyetuumba na sisi tu watu wake, tu watu wake na kondoo wa malisho yake. Ingieni malangoni mwake kwa kushukuru, nywani mwake kwa kusifu. Lishukuruni, lihimidini jina lake. Kwa kuwa Bwana ndiye mwema, rehema zake ni za milele na uaminifu wake kizazi na vizazi. Amin. Mungu wa neema, umetupa akili ili tukujue wewe, mioyo ili tukupende wewe, na sauti ili tuimbe sifa zako. Twaomba utujaze na Roho wako Mtakatifu ili tuweze kuadhimisha utukufu wako na kukuabudu katika roho na kweli, kwa Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu. Amin. Bwana Mungu wetu yupo hapa, yupo pamoja nasi. Tumsujudie, tumche, tumsikie jinsi anavyotufundisha katika neno lake. Mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote, na mpende jirani yako kama nafsi yako. Msaada wetu ni katika jina la Bwana. Tukisema kwamba hatuna dhambi twajidanganya wenyewe, wala kweli haimo mwetu. Tukiziungama dhambi zetu, Yeye ni mwaminifu na wa haki hata atuondolee dhambi zetu na kutusafisha na udhalimu wote. Kwa hiyo wapendwa katika Bwana, fungueni mioyo yenu tumuungamie Mungu dhambi zetu. Kurasa 334 kwa 251 sehemu ile ya kwanza. Wote tuungame. Mungu Mwenyezi, Baba wa rehema, mimi niliye maskini na dhaifu na kuzaliwa katika hali ya dhambi, naungama mbele zako dhambi zangu zote nilizozifanya kwa kuwaza, kwa kunena na kwa kutenda. Nimekukasirisha mara kwa mara, nikastahili adhabu yako hapa duniani na hata milele. Lakini nazijutia dhambi zangu na kutubu kweli, na kusihi kwa rehema yako iliyo kuu, unihurumie na kuniokoa mimi niliye maskini na mwenye dhambi. Ee Bwana, unisamehe dhambi zangu zote, unipe nguvu ya Roho Mtakatifu wako, nishike mwenendo mpya. Amen.
Mungu Mwenyezi, Baba wa rehema, ametuhurumia akamtoa mwana wake wa pekee atufie msalabani. Kwa ajili yake ametusamehe dhambi zetu zote. Amen.
Bwana amefufuka, haleluya. Sauti ya Bwana husikika hemani mwao wenye haki. Mkono wa kuume wa Bwana hutenda makuu. Mkono wa kuume wa Bwana umetukuzwa. Mkono wa kuume wa Bwana hutenda makuu. Sitakufa bali nitaishi. Jiwe walilolikataa waashi neno hili limetoka kwa Bwana. Siku hii ndio aliyoifanya Bwana. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Haya ya siku yasema, hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Tuombe. Ee Mungu uliyewafunulia wapotovu nuru ya kweli yako, uwape kuirudia njia ya haki, uwajalie wote wanaokiri jina la Kristo kukataa njia za uovu na kuyafuata mapenzi yako, kwa yeye Yesu Kristo mwana wako na Bwana wetu. Amin. Somo la kwanza kutoka kitabu cha waraka wa Paulo mtume kwa Warumi.
Sura ya 15 mstari wa 8 hadi wa 13. Nami nitawatangulia kusoma kwa msaada wa Bwana.
Amin.
Kwa maana nasema ya kwamba Kristu amefanyika mhudumu wa agano la kutahiriwa kwa ajili ya kweli ya Mungu, kusudi azithibitishe ahadi walizopewa baba zetu, tena ili mataifa wamtukuze Mungu kwa ajili ya rehema zake, kama ilivyoandikwa, kwa hiyo nitakushukuru kati ya mataifa, Nami nitaliimbia jina lako. Na tena anena, furahini mataifa pamoja na watu wake. Na tena, enyi mataifa yote, msifuni Bwana. Enyi watu wote, muhimidini. Na tena Isaya anena, litakuwako shina la Yese, naye aondokeaye kuwatawala mataifa, ndiye mataifa watakaye mtumaini. Basi Mungu wa tumaini na wajaze ninyi furaha yote na amani katika kuamini, mpate kuzidi sana kuwa na tumaini katika nguvu za Roho Mtakatifu. Na hilo ndilo neno la Mungu.
Tumshukuru Mungu. Tusikie tena somo la pili linalotoka katika Injili ya Marko, Injili ya Mathayo Mtakatifu mlango ule wa 9, kusoma ni mstari wa 14 mpaka ule wa 17.
Wakati ule wanafunzi wake Yohana wakamwendea wakasema, kwa nini sisi na Mafarisayo twafunga, bali wanafunzi wako hawafungi? Yesu akawaambia, walioalikwa harusini wawezaje kuomboleza muda bwana harusi akiwapo pamoja nao? Lakini siku zitakuja watakapoondolewa bwana harusi, ndipo watafunga. Hakuna mtu aitiaye kiraka cha nguo mpya katika vazi kuukuu, maana kile kilichotiwa huondoa kipande cha lile vazi, na pale walipotatuka huzidi. Wala watu hawatatii divai mpya katika viriba vikuukuu, na kama watatia, vile viriba hupasuka, divai ikamwagika na viriba vikaharibika. Bali hutia divai mpya katika viriba vipya, vikahifadhika vyote. Na hilo ndilo neno la Mungu.
Tumshukuru Mungu. Yesu aliyefufuka, haleluya. Giza haliwezi kukaa, jua limelifukuza. Haleluya, haleluya, haleluya. Tuko pamoja. Nao moyo wa Maria, haleluya, unashangilia sana, haleluya. Nayo mioyo yetu sisi inapiga shangwe nyingi, haleluya, haleluya, haleluya. Twamwamini Mungu mmoja, Baba Mwenyezi, muumba mbingu na nchi na vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Twamwamini Bwana mmoja, Yesu Kristo, mwana wa pekee wa Mungu, mwana wa azali wa Baba, yu Mungu kutoka Mungu, yu nuru kutoka nuru, yu Mungu kweli kutoka Mungu kweli, mwana wa azali, asiyeumbwa, mwenye uungu mmoja na Baba. Kwa yeye vitu vyote viliumbwa, aliyeshuka kutoka mbinguni kwa ajili yetu wanadamu na kwa wokovu wetu, akatwaa mwili kwa uweza wa Roho Mtakatifu katika Bikira Mariamu, akawa mwanadamu, akasulubiwa kwa ajili yetu zamani za Pontio Pilato, aliteswa, akafa, akazikwa, siku ya tatu akafufuka kama yanenavyo maandiko matakatifu, akapaa mbinguni, ameketi mkono wa kuume wa Baba, naye atakuja tena kwa utukufu
kuwahukumu walio hai na wafu, na ufalme wake hauna mwisho. Twamwamini Roho Mtakatifu, Bwana mtoa uzima, atokaye katika Baba na Mwana, anayeabudiwa na kutukuzwa pamoja na Baba na Mwana,
aliyenena kwa vinywa vya manabii. Twaamini kanisa moja takatifu la Kikristo la ulimwengu wote na la mitume. Twakiri
ubatizo mmoja kwa ondoleo la kutazamia kufufuliwa kwa wafu
dhambi na na uzima wa ulimwengu ujao. Amen.
Ni lazima uombe na usamehewe shida zako. Ni lazima uombe na usaidiwe matatizo yako. Ni lazima uombe na usamehewe shida zako. Ni lazima uombe na usaidiwe matatizo yako. Itengeneze, tengeneze Baba mioyo ya watu wako. Ibadilishe, badilishe Yesu akutambue wewe. Itengeneze, tengeneze Baba mioyo ya watu wako. Ibadilishe, badilishe Yesu akutambue wewe. Lazima umtii na kumheshimu Bwana wewe, maana yeye ni mfalme siku zote. Lazima umtii na kumheshimu Bwana wewe, maana yeye ni mfalme siku zote. Itengeneze, tengeneze Baba mioyo ya watu wako. Ibadilishe, badilishe Yesu akutambue wewe. Itengeneze, tengeneze Baba mioyo ya watu wako. Ibadilishe, badilishe Yesu akutambue wewe. Lazima umtii na kumheshimu Bwana wewe, maana yeye ni mfalme siku zote. Lazima umtii na kumheshimu Bwana wewe, maana yeye ni mfalme siku zote.
Mfanyieni Bwana shangwe, mfanyieni Bwana shangwe,
mfanyieni Bwana shangwe, duniani mote mliomo.
Mfanyieni Bwana shangwe, mfanyieni Bwana shangwe,
mfanyieni Bwana shangwe, duniani mote mliomo. Njoni kwa unyenyekevu, lihimidini jina lake, kwani yeye ndiye Mungu, hakuna Mungu mwingine. Njoni kwa unyenyekevu, lihimidini jina lake, kwani yeye ndiye Mungu, hakuna Mungu mwingine.
Njoni kwa kuimba,
njoni mbele zake kwa kuimba,
tena kwa kusifu,
njoni mbele zake kwa kusifu.
Jueni ya kwamba,
jueni ya kwamba Bwana ndiye Mungu,
Bwana ndiye Mungu aliyetuumba,
na sisi sote tu watu
wake, tu watu wake na kondoo wake,
na kondoo wa malisho yake.
Ingieni malangoni, ingieni malangoni,
ingieni malangoni mwake, duniani mwake kwa kusifu.
Ingieni malangoni, ingieni malangoni,
ingieni malangoni mwake, nyumbani mwake kwa kusifu. Njoni kwa unyenyekevu, lihimidini jina lake, kwani yeye ndiye Mungu, hakuna Mungu mwingine.
Unyenyekevu, lihimidini jina lake, kwani yeye ndiye Mungu, hakuna Mungu mwingine.
Njoni kwa kuimba,
Njoni mbele zake kwa kuimba, njoni mbele zake kwa kusifu.
tena kwa kusifu, Jueni ya kwamba,
Jueni ya kwamba Bwana ndiye Mungu,
Bwana ndiye Mungu aliyetuumba,
na sisi sote tu watu wake,
tu watu wake na kondoo wake,
na kondoo wa malisho yake.
Kwa kuwa Bwana ndiye mwema, kwa kuwa Bwana ndiye mwema,
kwa kuwa Bwana ndiye mwema, rehema zake za milele.
Kwa kuwa Bwana ndiye mwema, kwa kuwa Bwana ndiye mwema,
kwa kuwa Bwana ndiye mwema, rehema zake za milele.
Njoni
kwa unyenyekevu, lihimidini jina lake, kwani yeye ndiye Mungu, hakuna Mungu mwingine. Njoni kwa unyenyekevu, lihimidini jina lake, kwani yeye ndiye Mungu, hakuna Mungu mwingine.
Wala jua mchana wala mwezi, wakati wa usiku mimi nitakuwa salama. Bwana ndiye mlinzi wangu, mimi sitaogopa, wala jua halitanipiga mchana wala mwezi, wakati wa usiku mimi nitakuwa salama.
Karibuni kusikia somo tena asubuhi ya mahubiri. Ninasoma tena kama ilivyoandikwa katika Mathayo mlango wa 9 mstari wa 14. Ninasoma kwa msaada wa Bwana. Wakati ule wanafunzi wa Yohana walimwendea wakasema, yani kwa Yesu, kwa nini sisi na Mafarisayo twafunga, bali wanafunzi wako hawafungi? Yesu akamwambia, walioalikwa harusini wawezaye kuomboleza muda bwana harusi akiwapo pamoja nao? Lakini siku zitakuja watakapoondolewa bwana harusi, ndipo watakapofunga. Hakuna mtu atiaye kiraka cha nguo mpya katika vazi kukuu, maana kila kilicho tiwa huondoa kipande cha lile vazi, na pale palipotoka huzidi. Wala watu hawatii divai mpya katika viriba vikukuu, na kama vikitia, vile viriba hupasuka, divai ikamwagika na viriba vikaharibika. Bali hutoa divai mpya katika viriba vipya, vikafaidika vyote. Tuombe. Mwenyezi Mungu, tuko mbele yako, tunakuhitaji. Ufungue neno lako kwetu ili kupata kuona msalabani, kuona sama kama Mwokozi wetu kila mmoja. Tunaomba hayo ili jina lako litukuzwe na ufalme wako uje. Amen. Mafarisayo waliangalia kama sisi tunaweza, na labda ushirika wa Bwana wanasema ndio sisi tunaweza. Mbele ya Mungu haifanyi kitu. Lakini tusikie hapa, anasema kitu hapa katika mstari wa 16 tuliosoma hapa.
Anasema kitu ambayo tunafahamu, hakuna mtu atiaye kiraka na nguo mpya, ni kama ile nyekundu hapa. Halafu anafanya nini? Anaweka kwenye viazi kuukuu. Na nini naofahamu sasa itafanyika nini? Ile tunda niliyotaka kuishiba hapa, kwamba mimi nina shida fulani na ndoa yangu au biashara yangu au kumtolea Mungu, unashiba kidogo hapa, halafu yote itaharibika. Yesu anasema inachanika yote. Halafu pia yake anasema kwamba inaharibika pale palipo tatuka usidi. Je, umefika hapa kanisani leo ili kuweka baraka katika maisha yako ya Kristo? Umekuja hapa kufanya nini? Ili kumpendeza watu wa Kristo. Umekuja hapa ili kumpendeza Mungu na kumfurahisha Mungu kwenye nyimbo na shangwe na mambo mengi yote. Umekuja hapa kwa ajili ya nini? Ili kumtolea Mungu sadaka, zaka, fungu kumi. Umekuja hapa ili kumfurahisha mchungaji, kumpendeza mchungaji na viongozi. Umekuja hapa kwa nini? Hayo yote ni baraka. Yesu anasema haisaidii yoyote ili upate wokovu. Hayo yote niliyotaja hapa ni baraka tu, na uliona kwamba haipendezi. Hakuna atakayeweza kuwa kiumbe kipya na kupata maisha mapya. Ile neno tuliyosoma hapa, Mristo aliyosoma, Paulo anasema juu ya hayo, tusome kutoka Wakorintho. Anasema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo, yani sio nje, wenye viraka. Mtu akiwa ndani ya Kristo ni nani? Amekuwa kiumbe kipya. Sio kwamba amerekebisha kidogo na viraka na mambo mengine ili kupendeza. Amekuwa kiumbe kipya, sivyo? Halafu Paulo anasema tazama, ya kale yamepita, yamepita, yamekuwa mapya. Kiumbe kipya, yamekuwa mapya. Kama yamepita bado kipo. Kama kimepita bado kipo. Hakipo, sio? Ya maisha anasema yamepita. Kikombe kipya unakana. Maisha mapya ndani ya Yesu ni hiyo. Haiji kwa kuweka viraka au kutafuta njia ya kumpendeza Mungu au kutafuta njia ya kufanya matendo mazuri. Matendo mazuri ni mazuri, lakini sio kwa ajili ya kupata wokovu. Haisaidii yoyote. Wakristo wengi, labda hata wewe, unahangaika hapa kupendeza watu wengine, kumpendeza Mungu, kufanya matendo mazuri mno. Unaitafuta, unaitafuta. Wengine wanahangaika kwa kutafuta sijui nini, lakini wanahangaika na kuzunguka kwenye makanisa mbalimbali, madhehebu mbalimbali, lakini maisha mapya ndani ya Kristo haipatikani katika hayo. Paulo alisema imekuwa kiumbe kipya, ya zamani imepita, tazama yamekuwa mapya, yamekuwa mapya. Nipataje? Nifanye nini ili mimi nipata maisha mapya, ili mimi kuwa kiumbe kipya kama Paulo anaosema hapa, isiyo na mtu wenye biraka kama katika somo letu. Ile somo inayotangulia somo letu ya leo ni muhimu sana ili kuelewa Yesu anasema nini. Ni wakati Levi Mathayo anaitwa katika mstari wa 9 tunasoma kwamba huko Yesu aliyemuona mtu ameketi forodhani, anaitwa Mathayo, akamwambia nifuate. Levi mtoza ushuru, mtu ambaye watu hampendi kwa sababu anafanya mambo ya ajabu kinyume, ili kujipata kwenye mfuko wake mwenyewe. Anatafuta utajiri kwa namna ya sio nzuri, anaongeza kwenye ushuru ili apate kwenye mfuko wake. Sijui unafahamu mambo hayo ya rushwa. Yeye alifanya nini ili kuacha kazi yake nzuri ya kupata pesa nyingi, fedha nyingi, pesa nyingi? Ni nini ilimfanya kuacha hiyo? Na pia ni nini ilifanya yeye kumfuata Yesu? Alipomwambia kwamba nifuata, tunasoma akaondoka akamfuata. Anaacha hayo yote pamoja na watoza ushuru wengine wanaokaa hapa, anawaacha, alafu anamfuata Yesu. Ilikuwa nini? Aliona kwamba hayo yote aliyofanya, aliyotayarisha kwa maisha yake, haisaidii yoyote. Yesu alimwona uso kwa uso, halafu alimfuata. Yesu alikutana na mtu hapa uso kwa uso. Vivyo hivyo Yesu anataka kuonana na wewe uso kwa uso kwa neno lake, kwa sababu yuko katika neno lake. Sasa yeye anataka wewe unaishi maisha mapya ndani yake. Hiyo ndio lengo lake kwako na kwangu. Hakuna kasoro, ni hiyo. Wenye haki hapa. Labda nisome mstari mmoja hapa pia. Mstari wa 13 ni ile kabla ya somo letu. Enenda mkajifunza maana yake maneno haya, nataka rehema wala si sadaka. Kwa maana sikuja kuwaita wenye haki bali wenye dhambi. Wenye dhambi waliojaribu kuweka viraka kwenye maisha yao, sikuwaita. Yesu anasema. Na mara nyingi tunasikia kutoka mabuni watu wanatangaza umwamini Yesu, umwamini Yesu. Swali ndo, mimi na wewe tufanye nini ili kumwamini? Ni kuacha matendo maovu, ni kuacha dhambi. Kama ni hivyo, ni kuweka viraka. Wanaotangaza hapa kwamba acheni dhambi, ni kwa njia ya kuacha dhambi, hajui neno la Mungu.
Hajui. Hajakutana na msalaba wa wapi? Yesu Kristo. Sio kutafuta imani katika maisha yangu, katika vitendo yangu, katika miraka yangu, fikiri yangu, lakini imani inakuja kwa njia gani? Na tutamaliza hapa. Paulo anasema nini? Tunasoma hapa, sikia. Imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Katika Warumi 10 mstari wa 17. Imani tunayotafuta sisi, imani chanzo chake, mwanzo wake, hakuna kabla ya hiyo. Mwanzo wake ni nini? Ni kuacha matendo, acha dhambi. Tunasoma nini hapa? Ni kusikia, ni kutumia hizi ndio hapa na kuipokea. Imani chanzo chake ni kusikia, sio kusikia maneno yoyote. Hata hapa si kusikia neno la Mungu. Hapa tunasoma nini? Na kusikia huja kwa neno la Kristo. Kawaida tunasikia, tusikie neno la Mungu, sio? Tunaenda kusikia neno la Mungu, sio? Tunasoma neno la Mungu, sio? Lakini hapa anasema nini Paulo? Tofauti. Neno la Kristo. Na neno la Kristo ni nini? Sio neno la Mungu. Ndio, lakini ni sahihi. Kama Petro Pentecost, siku ya kwanza ya Pentecost alitangaza nini? Alihubiri nini? Msalaba. Kusikia habari za msalaba. Jinsi Yesu alichukua dhambi ya ulimwengu. Tazama, mwana-kondoo wa Mungu achukuaye dhambi ya ulimwengu. Na pia Mungu alimfanya kuwa dhambi. Hakuwa dhambi, alimfanya kuwa dhambi. Mungu alimshusha chini ya malaika Yesu Kristo ili aweze kuokoa wewe na mimi, ili sisi tulingane bila dhambi kwa neno la Kristo, neno la msalaba. Yesu alichukua dhambi zako na zangu, dhambi za ulimwengu, alipeleka msalabani, alikufa badala yako na yangu. Imani chanzo chake ni kusikia, ni kusikia neno la Kristo. Hakuna mahali pengine, hakuna neno lingine au kitendo chochote kitakusaidia. Ni hiyo tu, kusikia na kuipokea. Anataka kuishi na wewe milele milele. Ameshatoa hayo ambayo imeingia kati yako na Mungu, dhambi iliyotutenganisha, ametoa, ameweka mbele yako. Chukua. Unajibu nini? Mwana kondoo wa Mungu, mwana kondoo tunasoma katika Ufunuo, damu inasafisha, sio bidhaa. Anasafisha dhambi zako, anachukua ili uishi maisha mapya ndani yake hapa duniani na milele. Yesu Kristo, tumshukuru kwa hayo, kwa maana ulikuja, ulishuka kutoka mbinguni, utukufu wa Mungu, na kuwa kama sisi wenye dhambi. Ulichukua dhambi zetu, ulitoa uhai wako kwa ajili yetu.
Tunaomba tupate kuomba ili tuseme kama kwa moyo kama Levi Mathayo akakufuata. Unaposema nifuate Yesu Kristo, utusaidie tupite na kufuata. Amen.
Basi asante mchungaji.
Bwana akae nanyi. Tumuhimidi Bwana. Basi wapendwa, tupokee baraka za Bwana. Bwana akubarikie na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kufadhili. Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.